Jina langu Fatma Shabani Mohamed. Wanawake tuliamua kuunda kikundi chetu cha ushirika ili kujikwamua na mambo yetu madogo madogo, lakini kila tunachokifanya hakiendi mbele kwa tatizo la maji. Mfano mkubwa mahindi kama haya hapa hayajafikia stage ya kukomaa, lakini yanaharibika kutokana na changamoto ya maji. Mchicha unadumaa kabla haujafikia muda, na mazao mengine hayaendi usoni. Kwa hiyo tunaomba wakubwa watusaidie kutokana na tatizo hili ili na sisi wanawake tujikwamue na maisha.
Kwa jina anaitwa Khatibu Hassan Faki, ni mjasiriamali ambaye nafanya shughuli zangu katika maeneo ya maonesho Chamanangwe. Hapa tuna changamoto kubwa ambayo inatukabili ni suala la maji. Kwani maonesho yalipoanza mwaka 2018, wakati ule wa maonesho maji yalikuwa hayana shida, na inapofikia vipindi vingine vile vya maonesho maji vile vile yanakuwa hayasumbui, lakini yanapoisha maonesho serikali inatuacha mkono na maji yanakuwa yanapotea. Sasa mbaya zaidi ni hii 2021 ambapo maji ndio imekuwa ni changamoto kubwa zaidi. Na katika kisima ambacho tunatumia kipo mifugo kule, watu walifanya utafiti, watu wa Wizara ya Kilimo ambao ni wahusika wa hili eneo, wakasema kwamba kuna tatizo la miundombinu yenyewe kwamba ni mibovu kuanzia mashine na vitu vingine, na wakafanya tathmini kwamba inahitajika milioni 1,800,000 kufanya ukarabati ili sisi wajasiriamali ambao tupo hapa tuweze kufaidika au kupata maji tufanye shughuli zetu kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini cha kusikitisha bado suala hilo halijafanyika, na kama unavyojua Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein amesema au anawajali sana wajasiriamali wadogo wadogo, na sisi ni miongoni mwao, na inawezekana pengine suala la kuhusu Chamanangwe halitambui, na ndio maana sisi wajasiriamali tunapata shida. Kwa hiyo tunaomba vile vile Rais hili limfikie na alifanyie kazi kwamba sisi tunateseka na tunahitaji huduma ya maji ili tuendeshe, na tukiwa ni wajasiriamali ambao tunajijasirisha wenyewe katika kufanikisha malengo yetu.
Naitwa Ali Mohamed Ali, nafanya kazi maonesho. Yote angalia, tunahitaji sana kulima, bado vilimo havidumu kwa maji, yaani kwa tatizo la maji. Maji hatupati, kila siku tunakaa naomba sio kesho, yani si umeme umeharibika, si nchi si kisima kimeharibika, si bomba ndogo, si keli. Yaani sasa yani mpaka nyingine sasa yani tumegharimika hela ndefu kwa kununua mbegu. Sasa tuangalie imeshafa, hata jinsi ya kufanya, yani sisi tumekaa tu hapa. Hasa kama pana uwezekano wakubwa viongozi, rais watangalie na tatizo letu, watukwamulie, tuone na sisi tutatulia na shida ndogo ndogo.